Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imepata jaji mpya kutoka nchini Ghana, Jaji Dennis Adjei, baada ya aliyekuwepo kumaliza kipindi chake cha miaka 6. Jaji Adjei ameapishwa leo Jumatatu Agosti 29 mbele ya Rais wa mahakama hiyo, Jaji Imani Aboud, ambapo anachukua nafasi ya Jaji Marie Theresa Mukamulisa ambaye anarudi nchini Rwanda baada ya kumaliza muda wake. Mahakama hiyo ambayo inaundwa na majaji 11 raia wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ilianza shughuli zake rasmi mwaka 2006 mjini Addis Ababa na baada ya mwaka mmoja ikahamia kwenye kiti chake cha kudumu jijini Arusha.
Dennis Dominic Adjei, ninaapa kwamba nitafanya shughuli zangu na kutumia mamlaka yangu kama mjumbe wa mahakama kwa uaminifu na kwa bidii, na kwamba nitasimamia na kutunza siri za shughuli mbalimbali hata baada ya kuwa nimemaliza muda wangu.
Akizungumza baada ya uapisho huo, Jaji Imani amesema mahakama hiyo imepata jaji ambaye ataweza kuleta mawazo mapya katika kuhakikisha shughuli za mahakama zinafanikiwa kwa kiwango cha juu.
Kuona uapishwaji wa jaji mpya ambaye ni Jaji Dennis Dominic Adjei kutoka nchi ya Ghana. Yeye amejiunga na mahakama hii baada ya kuwa amechaguliwa na nchi zote wanachama wa AU huko Lusaka mwezi Julai, na sasa baada ya kuapa anakuja kuchukua majukumu yake kuanzia leo hii. Anakuwa sehemu ya majaji 11, na jaji huyu anachukua nafasi ya Jaji Marie Therese Mukamulisa ambaye muda wake wa miaka 6 umekwisha mwezi Julai, na yeye amerudi kwao Rwanda kuendelea na majukumu yake. Kwa ujumla, mahakama tunaendelea na kazi zetu kama kawaida, lakini napenda kuchukua fursa hii tena kurudia kama nilivyokwisha sema, kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujitoa kuendelea kuisupport mahakama hii, kutoa msaada wa masuala yote ambayo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.